Kwa majina anaitwa Simoni Alex Kihundo, nimetokea mkoa wa Njombe na jimbo la Makambako. Lengo la kufunga safari mpaka hapa, lengo langu, ajenda zangu ni mbili. Ajenda ya kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ambayo nilikuwa nikililia yafanyike yamefanyika sasa. Sasa nikaona sina cha kumlipa, kwa ngoja tu niungane na serikali kumpongeza Mheshimiwa Rais, na maana nimetembea kwa baisikeli mpaka hapa. Na lengo langu kubwa, nimelizika na utendaji wake. Kwa mfano ni mengi nikisema nizungumze sitoweza, ila ni mengi makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Kwa mfano sisi Makambako kuna mradi wa shilingi bilioni 400 unaendelea mpaka sasa na unafanya kazi. Kuna madarasa amejenga, kuna vituo vya afya, kuna mahospitali, yani ni vitu vingi anafanya. Na kilichonigusa sana demokrasia, swala la demokrasia mimi ndo limenifurahisha sana. Mimi kama ni mpinzani nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Demokrasia ndo kila kitu kwenye taifa. Huwezi ukaendesha taifa likawa zuri bila kuwa na demokrasia. Kwa alivyoleta demokrasia Mheshimiwa Rais, ameweka huru vyama vyote pamoja. Hili ni swala zuri sana. Alivyokumbatia waandishi wa habari, sijasikia mwandishi wa habari amepigwa na kuumizwa kwa utawala wake huu, sijaona. Hiki ni kitu ambacho mimi nampa hongera na niombe Watanzania wote, viongozi wote wa dini, kila mmoja alipo tumuombee kiongozi huyu ili taifa letu tuzidi kustawi na kuwa na ubora. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi vimenifurahisha sana sana, ndio maana nikaamua kuja kumpongeza, na ndio maana nimeandaa risala lipo humu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, na lengo langu kufika hapa ni kuonana na Mheshimiwa Rais. Lengo ni kusoma risala mbele yake. Pili, nina jambo kwa maslahi mapana ya taifa hili ambayo nahitaji nizungumze na Mheshimiwa Rais. Hilo sitalisema hapa, ila nahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Ajenda ya pili, nimesimama kama kijana na mzalendo wa taifa hili kupinga habari za ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Mimi napiga vita sana, na lengo la kutumia baiskeli hili, watu watajiuliza, Watanzania wengi watajiuliza, kwa nini usingesimama tu kule kutaingia kwenye media ukazungumza, ujumbe kwa mama ungelifika. Nimefanya hivi nikiwa na sababu zangu za msingi. Kwanza, kuipenda sana serikali yangu. Pili, kuonyesha Watanzania kwamba taifa hili linahitaji vijana wenye nguvu, na kama tutaendelea kulichekea hili swala la ushoga, tusitarajie kuja kuwa na taifa lenye nguvu. Sina nguvu, nisingeweza kuendesha baiskeli umbali mrefu mpaka hapa. Kwa hiyo nina nguvu, na serikali naomba ijivunie kwamba ina vijana wenye nguvu, hili ndo taifa lenyewe. Kwa hiyo nimetembea, ndio nimepata changamoto, ndio nina maumivu, lakini lengo langu lilikuwa ni kufika makao makuu ya nchi, nikutane na Mheshimiwa Rais, nikutane na serikali, na ndio maana nimelenga makao makuu ya nchi.
Labda kutupa labda changamoto kwa ufupi, changamoto ulizokumbana nazo njiani.
Ndio. Changamoto nilizokumbana nazo njiani kwa kweli zinaniumiza, lakini kama ni kijana wa Kitanzania na ni mzalendo nilizivumilia. Ni swala la kulala lilikuwa ni shida. Sehemu zingine nililala hata sehemu tu najiwekeza nalala. Nikifika sehemu labda kuna magesti, unakuta wananiona mimi kama mtalii, basi wanasema fedha nyingi. Kwa hiyo kwa vile tayari nimeshalemewa na usiku umeingia, ni lazima nilipe hiyo fedha ambayo wanataka. Na ndio maana mpaka sasa ninavyozungumza, kulingana na changamoto ambazo nimekutana nazo njiani, mpaka sasa sina hata ile shilingi 100 mbovu. Na mpaka sasa ninavyozungumza sijaweza kula hata chakula cha hata chai sijanywa. Maana hata shilingi 100, na sijui leo nitalala vipi au nitaamka vipi. Kwa hiyo ndo changamoto nimekutana nazo, maana nilikuwa na kajifungu tu kadogo. Niwashukuru wa Tanzania, hasa hasa niwaombe wa Tanzania waliopo Makambako, Watanzania ambao wameguswa na jambo hili, ambao wameguswa na ninavyosema naenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu, wamefurahi. Mwenye 500 alinipa, mwenye 1000 alinipa, na walioguswa na hili swala ambalo napinga bala la ushoga, na kila mmoja akitolea kwa anavyoweza, bwana na 200. Kwa hiyo fungu bado halikutosha, ikatakiwa nichukue hata baadhi ya vitu mimi vya kwangu ndani niuze ili niweze kufanikisha safari yangu, maana nina nia ya kufanya, maana nikaona kama taifa linanidai. Kwa hiyo nimefanya hivi ili kutimiza lengo langu na kutimiza wajibu wangu kama kijana wa Kitanzania na kulizika kwa mambo mazuri ambayo serikali inafanya. Mheshimiwa Samia ameliweka taifa pale wa Tanzania ambapo tulikuwa tunapataka. Mimi nilikuwa na